Sifa za ukatili ziko nyingi, ziko hazitokani na kumpiga tu, unajua ina sura nyingi sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu katika utumishi wangu wa serikali. Mwenyezi Mungu amenipa ridhaa yake na marais wangu amenipa heshima ya kuwatumikia kwenye mikoa mbalimbali. Nimeona mambo mbalimbali mengi sana ambayo kusema kweli hayapendezi, hata ukiyakumbuka unasikia mwili unatetemeka hivi kidogo. Lakini kwa mfano masuala ambayo yanazunguka sana sasa hivi ya ulawiti wa watoto na ubakaji wa watoto. Unapata kesi labda mtu mzima amemuingilia mtoto wa kike wa miaka 4 5. Ukimwona mtu mzima anamuingilia mtoto mdogo wa miaka 7 8, huyu ni mgonjwa wa akili. Namshukuru sana, mara nyingi tumekuwa na Mheshimiwa Dorothy Gwajima na watu, jeshi la polisi limeweka misingi mikubwa sana kwenye dawati la jinsia na watu maeneo kama haya ambayo kusema kweli serikali imefanya jitihada kubwa. Na nimegundua pia kwamba kadri maeneo ya matendo yale yanavyotafsiriwa, yanavyosemwa, ndio yanapata nguvu ya kupungua. Jambo lingine ambalo kwangu nataka tuseme kwamba tuna matukio ya ukatili Morogoro na tumekubaliana tupambane nayo, lakini namna moja kupambana nayo kwa nguvu kabisa ni tukipata mwitikio wa wenzetu kujua kwamba hizi aina za ukatili ni aina gani za ukatili. Kwa hiyo nadhani haya ni mambo yote ambayo tumekubaliana kwamba sisi sote tuna wajibu wa kuwalinda watoto wetu, wana haki ya kubaki kuwa watoto. Hiyo ni haki yao ya msingi. Na nawaomba wana Morogoro wenzangu, nawaomba wadau wenzangu pia katika vita hii ya kupambana na unyanyasaji wa watoto, ukatili wa watoto na ukatili wa kijinsia, wajue kwamba una namna nyingi na una athari kubwa kwa maisha ya watu, athari za kudumu kwa watoto na kwa hao wanaopitia kwenye unyanyasaji huu, na kichwani, psychological na nini, na ni uonevu mkubwa kusema kweli. Kwa hiyo tunahimizana na tunaamini kwamba wadau wote tukiungana katika hili, hata kiwango quality of life katika nyumba zetu na katika jamii zetu zitaboreka sana sana sana. Nadhani pia tumekubaliana kwamba labda tuangalie labda kiwango cha adhabu kinahitaji kubadilika na nini, ili watu wajue ugumu, labda itasaidia kupunguza matukio ya namna. Ni jambo kubwa sana walilofanya. Morogoro imeandikisha watu karibu 1,800,000, na leo ni siku ambayo tunakusanya matokeo na aliyepata kapata, aliyekosa atasubiri 2029. Na hilo ni jambo moja kubwa sana ambalo nilisema mwanzoni na nilisema sasa. Morogoro yenye amani na utulivu ni Morogoro ambayo itapelekea kwenye maendeleo makubwa sana, irrespective ya kama wewe ni CCM au Chadema au nani. Lakini jambo kubwa ni kuwa mtu wa Morogoro na kutambua fursa zinazokuja chini ya serikali ya Samia Suluhu Hassan na kushirikiana kwa pamoja katika maendeleo mapana ya mkoa